Hey ladies and gentlemen, I hope mko poa sana, na leo bwana nimekuletea mwanadada Nandy, the African Princess kutoka katika kiwanda cha Bongo Flava. Of course tumepata kuona na kuvisikia vitu vingi sana kutoka kwa Nandy tangu anaanza music, na tumeona pia watu wakimsema kwa vitu vibaya vingi sana. Sasa leo pia tunakuja kugongelea msumari kwa vitu ambavyo Nandy amekuwa akivikosea sana kwenye mziki, lakini pia tutakuja kuangalia vitu vizuri ambavyo Nandy amekuwa akivifanya. So Nandy amekuwa akizingua, unajua vitu vingi sana anazingua, yani mpaka anazingua tena vitu ambavyo vinamfanya kupiga hatua kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Anyway, lakini wacha tuanze na vitu vizuri ambavyo Nandy anavyo akiwa kama mtoto wa kike, akiwa kama binti mdogo ambaye ameweza kupata mafanikio ya mapema. Unajua ana miaka 30 hapa, anachezea hapo, lakini tayari ana mafanikio makubwa sana kwenye kazi yake ya music, tayari yuko kwenye career yake vizuri kabisa, yuko stable, ana nyumba zake, ana biashara zake, ana ndoa, ana familia and everything. So kwa mtoto kama Nandy ama kwa binti kama Nandy kuweza kufikia hizo ndoto ni kitu kikubwa na ni hatua kubwa sana. Kuna watu ambao wamemzidi umri sana Nandy, lakini imekuwa ni ndoto zao kuweza kufikia hapo alipo, lakini hawajafika. Kwa hiyo tumpe pongezi Nandy kwa sababu sometimes ni maamuzi yako ndio yanaweza kukukwamisha, lakini pia ni maamuzi yako ndio yanaweza kukupeleka mbele na uthubutu. So Nandy amekuwa ni mwanamke wa shoka, mwanamke wa nguvu ambaye ameweza kuthubutu. Imagine katika miaka yake 30 tayari ana nyumba zake, ana magari, ana biashara, ana lebo, ana manage msanii, ana mtoto, ana mume na ana maisha ambayo yanaeleweka, sio yule mwanadada wa kudanki danki, yani wa kudanga danga, kadanda huku kadanda huku. So kwa hilo Nandy tunampa asilimia zote, ameweza kujitafuta na kujipata na akajua yeye ni nani, anataka nini na maisha yakamwendea poa. Lakini swala lingine ambalo Nandy ameweza sana ni hili swala la malezi. Of course Nandy tunamuona akiwa anajiposti almost mara nyingi, yani karibia kila siku, lakini huwezi kumkuta anamwanika mtoto wake kwenye mitandao ya kijamii, huwezi kumkuta ameweka picha za mtoto wake kwenye mitandao alafu watu wakaanza kumnanga yule mtoto. Pengine ataanza kumposti mwanae, lakini sidhani kama atakuja kumposti kwa kiwango cha kuwachanganya watu mpaka wakaanza kumsema mtoto wake, kwa sababu umeona kuna baadhi ya mastaa ambao wanaposti watoto wao, unakuta mtoto wa kiume lakini kasukwa, then anawekwa kwenye Instagram, watu wanaanza kuongea vitu vibaya. Sasa watu wasichokijua ni kwamba kuna baadhi ya watu wakimnenea mwanao mabaya, hata kama sio ndugu yako, lakini inakuwa ni rahisi sana kuweza kufikiwa na vitu viovu kwa sababu ya husda za wale watu. Kwa hiyo Nandy ni kama amestuka mapema hivi, hakutaka kumweka mwanae wala maisha yake ya kifamilia kwenye mitandao ya kijamii, which is good thing ambacho kinamlinda mwanae na evil eyes, lakini yeye mwenyewe pia anakaa mbali na matatizo, kwa sababu mtoto akishaumwa, mtoto akishakuwa na mabalaa, hata kufanya kazi vizuri kama mama huwezi ukafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwa hili Nandy anastahili pongezi.
Naishi nikikuona nazing'ata unavyoni.
Lakini kitu kingine kizuri ni kwamba huyu dada bwana ni powerful kwa sababu anaweza kumanage familia at the same time ana manage music, at the same time ana manage kazi zake na biashara zake nyingine zote, kitu ambacho mastaa wengi wamefeli. Alafu mimi najiuliza wanafeli wapi? Mbona Nandy ameweza? Kwa sababu ukiangalia Nandy ana maduka na maduka yote yanaendelea kufanya kazi. Nandy ana manage msanii, lakini pia Nandy analea mtoto wake na vitu vyote vinaenda sambamba kabisa, na bado ana uwezo wa kujaza kama ambavyo unaona. Kwa mtoto wa kike kuweza kufurika watu design hii, lakini pia hana management, ni kitu ambacho kinashangaza sana. Na kibaya ni kwamba Watanzania wengi hawataki kumpa maua yake Nandy. Of course wamekalia tu kuzungumzia mabaya yake, mara akafanya hivi, mara akafanya vile, mpaka Nandy sometimes ana panic na kuanza kuzungumza vitu ambavyo vimekuwa vikimuumiza siku nyingi kutoka kwa watu ambao wamemtangulia, tena wanaume wanajaribu kushindana na yeye, alafu unakuta ni mastaa wakubwa wanajaribu kumdidimiza na kumshusha mtoto watu ambaye amejitafuta na anaendelea kujitafuta, japo amejipata kiasi, lakini ndoto zake bado anaendelea kuzikimbiza. Sasa unakuta watu wanataka kushindana na mtoto wa kike kama huyu, kitu ambacho sio kizuri. Narudia tena, kwa mtoto wa kike kama Nandy kuweza kusimama mwenyewe bila management na akajaza, akafanya shughuli zake vizuri, aisee, ni kitu fulani hivi ambacho kinahitaji nguvu ya ziada, yani kinahitaji uwe na akili ya ziada, maana tofauti na hapo basi itakuwa ngumu sana kuweza kutoboa ama kutimiza ndoto zako. Na Na siri ya haya yote bwana kuweza kutokea ama kufanikiwa, jamani, cycle ambazo mnazo, cycle za marafiki zenu, yani watu wenu wa karibu, make sure huna watu wa ajabu ajabu karibu yako, ndio utafanikiwa kuweza kufikia malengo yako. Lakini kama una watu ambao wao wanategemeaga kukunyonya tu, kama una watu ambao wao wanategemeaga kukuona wewe unaomba tu, unalia tu, I say kimbia mapema sana, kwa sababu hao watu watakusababishia vitu vikubwa na vibaya sana ambavyo hutakaa uamini kwenye maisha yako na utachelewa kufika ambako unakwenda. So hayo ni mambo ambayo Nandy kwa upande wake ni mazuri na yanamsababishia pia maisha yake kuweza kuendelea vizuri. Sasa wacha tuje kuangalia vitu ambavyo Nandy anakosea, ili akivirekebisha tu hivi vitu basi atakaa kwenye mstari na mashabiki watampenda zaidi. Mara kadhaa tumeona baadhi ya watu wakilalamika ama wakimlalamikia Nandy katika swala zima la pesa, akiwemo Mwijaku na watu wengine. Sasa hii kitu design kama inaweza ikamchafulia image yake yeye kama Nandy, kwa sababu hata kama hivi vitu sio vya kweli, lakini nadhani unaweza ukaweka utaratibu mzuri sana ili aweze kwenda sawa na watu wake, ili asije kuchafuka katika mitandao ya kijamii. Unajua sometimes mtu anaweza akakuzushia tu kitu sio cha kweli, lakini akaja kukuzushia akakuchafua kwenye mitandao ya kijamii, lakini kuna uwezekano mkubwa sana wa kuepuka hivi vitu. Tukumbuke kwamba Mwijaku alikuwa ni mshikaji wake mkubwa sana Nandy, lakini mwisho wa siku alikuja kudhalilishana. Mwijaku akasema amedhulumiwa na Nandy na vitu vingine kama hivyo. Na hapa tunarudi pale pale, make sure cycle yako inajielewa, usije ukawa na watu mbili kasoro mbili kasoro, hawa watakuja kukudhalilisha, mwisho wake wakuharibie kazi yako. Kwa upande wa Nandy, kuna namna ambavyo biashara yake amekuwa akiendesha na inakuja kumcost baadaye. Unaweza kukuta labda ameingia makubaliano na mtu lakini hawajakubaliana vizuri. Kwa mfano, Mwijaku alimtaka Nandy aweze kulipa pesa nyingi kwa yeye kumfanyia connection ya kumtafutia mapromota ambao wangemsimamia katika kuandaa show yake ya Nandy Festival. So hizi mambo zimekuwa zikimuharibia sana Nandy, na nafikiri ili kukomesha hii sasa hivi yeye mwenyewe ashajitambua, ashajipata na amewaweka kando kabisa watu design ya Mwijaku katika saiko yake, hayupo kabisa huko, na hii ni nzuri kwa sababu itamsaidia hata yeye pia kuweza kuondokana na matatizo, japokuwa pia tunaona management alionayo design kama inazingua, yani wale watu ambao wana manage kazi zake pale, kwa sababu of course Nandy hana management inayomsimamia yeye, lakini yeye ana watu ambao wanasimamia kazi zake. Sasa juzi kati pia imetokea mtafaruku kwamba models wanalalamika hawajalipwa katika video ya Yami, wakati Nandy alikuwa ameshalipa pesa zote. Unaona sasa hapo inakuwa Nandy ndio anaonewa kuchafuliwa jina wakati pesa ameshalipa. So hawa watu ambao wanafanya nao kazi pia ni vyema akawaangalia. Unajua watu wakishaona huyu ni mwanamke basi wanachukuliaga poa. Umeona? Kwa hiyo wewe labda director unapewa hela ufanye kazi na models, production yako na nini, alafu mwisho wa picha unafanya vitu vya ajabu ajabu, alafu anayekuja kuangaliwa pale ama kuonekana amezingua ni Nandy. Kwa hiyo hivi vitu Nandy akivirekebisha basi atakuwa ni bonge moja la artist kutokea Tanzania ambaye hana mawaa. Yani si mnaona Diamond Platnumz, watu wanakujaga kuongea tu kwa sababu wao wenyewe ndio wanakuwaga wameyakoroga, lakini kwa upande wa Nandy mara nyingi waga kuna sehemu anakuwa ameuachia upenyo, na watu wanakuwa wanaotumia vibao huo upenyo kumharibia jina ama kumfanyia vitu vya ajabu. The good thing ambacho ni cha mwisho ni kwamba anapendana na mume wake jamani, japo maneno yamekuwa ni mengi mtaani, kila mtu anazungumza lake, lakini Nandy bwana na Billnass huambii kitu, hasa Nandy. Nandy ndio waga anampenda sana Billnass, yani kuliko hata Billnass mwenyewe anavyompenda Nandy kwa macho ya nje tunavyoona, lakini hatuwezi kujua huko behind the tent kuna nini kinachoendelea. So hivyo ndio vitu ambavyo Nandy anapatia na kuzingua katika hii tasnia ya music hapa nchini Tanzania. Na kwa upande wa watoto wa kike ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye tasnia ya muziki pamoja na maisha kibongobongo, sidhani kama kuna msanii wa muziki ambaye anamkuta Nandy, kwa sababu ukiangalia Zuchu bado ndo anachipukia, ukija kina Maua Sama ni wa kawaida, kina Ruby ndo hao wanapotea, nani mwingine kina Lina ndo ashapoteaga, lakini kwa upande wa Nandy bado anaendelea kufanya vizuri na amedumu kwa muda mrefu kwenye game. So huyu mwanadada bwana apewe maua yake na asapotiwe, maana wabongo, yani bongo mimi sijui nchi yangu ina kitu gani. Mtu akishakuwa tu maarufu tayari watu wanatafuta matusi mapya kumtukana badala ya kumpush na kwenda mbele. Ukipita katika page za mastaki Nigeria, mastaki Kenya, utakuta ni positive energy peke yake iko pale. Comments zilizoko pale za kumtia moyo asonge mbele.
Na kama utakutana na comment ambazo ziko negative basi ni chache sana, lakini kibongobongo hapa asilimia 80 utakuta ni macomment ya hovyo hovyo, wakati asilimia 30 peke yake ndio comment ambazo zinamtia moyo msanii.
Hadi kucha zinaisha, nikikuona nazing'ata.